Habari ya kwako, habari za wakati huu msikilizaji mpendwa, bila shaka hujambo. Asante sana kwa kuweza kuungana nami katika ushuhuda huu mzuri kabisa, ushuhuda ambao unajulikana kama Monika Mla Watu. Unaweza ukashangaa kidogo, lakini amini usiamini, dunia imejaa mengi sana. Wapo watu ambao wanakula watu na hawakuzaliwa wakiwa wanakula watu. Walijifunza tu kama ambavyo wewe utajifunza kusoma na kuandika. Katika ushuhuda huu tutamshuhudia binti ambaye alianza mchezo huo wa kula watu tangu akiwa darasa la 3. Hebu karibu tuweze kuungana tujue sababu ni nini, kitu gani kilipelekea hadi aweze kuwa anatamani kuwala binadamu wenzake. Alikuwa anakula kulaje binadamu wenzake na aliwezaje kuacha tabia hiyo? Mimi ni Jacktan Msafiri, mtangazaji wako, lakini pia mwandaaji wa ushuhuda huu wa kweli kabisa. Tafadhali karibu tuweze kuungana.
Nimezaliwa Kahama na ni mwenyeji pia wa Kahama na Geita na vijiji vingine kama Igate, Sungusila na Nzera.
Mwaka gani ulizaliwa?
94. Katika tumbo la mamangu tulikuwa watoto watatu, pia na mama aliyenilea alikuwa na watoto 7. Kwa hiyo niseme kama vile walikuwepo wakubwa zangu na wadogo zangu. Ila pamoja na hayo yote, tangu nimeanza shule darasa la kwanza nilipatana na rafiki mmoja ambaye yeye ndo alikuwa aliyenisukuma mimi hadi nikawa nimepata hayo mapepo. Tulishikana naye darasa la tatu, rafiki akawa anakuja nyumbani ananisimulia vitu vyote anavyofanya. Kwa mfano huko
Alikuwa ni wa kike wa kiume?
wa kike ananisimulia mambo ya kuzimu, jinsi wanavyofanya, ila mimi nikawa namuuliza, je, unapokuwa unafanya hivyo unajisikiaje? Anasema kwamba anasikia raha tu kama watu wengine. Ila kuna siku akawa ananisimulia hivyo, mama akasikia.
Ulikuwa darasa la ngapi hapo?
La tatu. Mama akaja akasema, je, wewe unakuwa unamsimulia nini mwanangu? Nikasema mama nisimulie chochote, ila ananiambia tu mambo ya kawaida ya shule nini. Nikawa najaribu kumficha mama. Haya, siku hizi zikaendelea, mimi jinsi anavyonisimulia mimi mwili wangu nasikia tofauti kabisa. Nikawa namwambia mbona mimi nakuwa najisikia hivi siku zingine? Anasema ni kawaida tu, chukulia kama hali ya kawaida. Maisha yakawa yanaenda hivyo hivyo hadi tumefikia darasa la 7. Yeye mwenzangu akaacha shule akawa ameolewa. Ameolewa hivyo tena, aliolewa karibu akawa jirani yetu pale nyumbani, ila akawa hasahau kuja kuniambia, anakuwa anakuja ananisimulia hivyo hivyo. Kila anaponisimulia mimi najisikia mwilini mwangu tofauti, mara naanza kuota ndoto za ajabu. Ijapokuwa nilikuwa sijui kusali, sijui kufanyeje, yani mimi mambo yangu ilikuwa ya aje ni vipi tangu nipo mtoto. Hivyo maisha yakawa yanasonga, ananisimulia. Mwisho wa siku akawa ameondoka ameenda Kenya. Ndio nikawa namwambia mimi hata ukiondoka mimi huwa najisikia hivyo na hivyo. Akasema usijali, wewe chukulia poa tu. Nikasema sawa. Siku zimezidi kwenda, ila bado nipo darasa la tatu narudi nyuma. Nikawa nasikia kama yani kitu kinanishawishi niwe nakula watu. Japokuwa yeye alikuwa hajawahi kunisimulia eti waga wanakula watu. Hamna, alinisimulia tu mambo ambayo yeye anakuwa anafanya, anawatokea watu, labda anawaingilia kimwili. Ya mawazo yake na yangu yakawa vitu viwili tofauti. Kwa hiyo mimi nikawa nakula watu, yani nipo mdogo. Darasa la tatu hilo. Nikawa nakula watu kwa hiyo.
Kwa hiyo baada ya kutoka kwenye ndoto sasa ukaingia rasmi.
Nilikuwa naota kwamba hivi nakula watu na mimi mwenyewe kwa moyo wangu nasikia raha. Niko kwenye ndoto hapo sasa, nikawa nafanya vitu live kabisa.
Ulianzaje kufanya hivi?
Yaani kama kitu jinsi kimenisukuma, yani kafanya hivi, ni sawa na mtu yule ambaye labda anataka kuiba mboga. Si hawapo nyumbani, anakuwa anakusukuma nenda ukachukue nini mboga. Kuona mimi ni tena nilipoanzia nilianza nikiwa shuleni. Nilikuwa na rafiki yangu wa kike. Nikamwambia fulani yeye twende chooni. Alipokubali tu kwenda chooni, nikaenda nikauliza huko huko. Nikarudi darasani. Ila niliporudi darasani mwalimu akaniuliza, mwenzio yuko wapi? Nikasema amesema anaumwa, nimempeleka nyumbani kwao. Akasema kwa nini namkomba ruhusa mwalimu, usijali. Akasema haya haya.
Ulikuwa unawalaje? Unalukia, unauma,
Yaani sirukii, ila basi nakuwa kama vile jinsi namkumbatia na nyonya hapa.
unanyonya kwenye shingo.
Kwenye bega.
Kwa hiyo nakuwa navuta damu yote. Jinsi ninavyozidi kukomaa kwenye ile hali ndivyo na mimi tabia yangu inazidi kukua. Nikafikia hadi hatua nikawa nakataa vazi leusi. Yaani nikawa natamani mavazi meupe, Nguo nyekundu, kila kitu napenda chekundu. Kwa hiyo hali hiyo ilivyokuwa inazidi kuja, mimi ndo nazidi kuwa nafanya vituko ila bila nyumbani kwetu kufahamu. Kwa fahamu hadi nikaja nikamaliza shule. Ndo kuna rafiki ila nilipata wa kiume, rafiki tu wa kawaida, sio mambo mengine, wa kawaida. Huyo ndo nikapatana naye kwa sababu alikuja yeye mwenyewe akaniomba urafiki. Nikamwambia sawa, urafiki kwangu unaweza kufanya ukapata, lakini wasipendi kitu 1 2 3. Akawa amenielewa.
Ya, hapo kidogo, hapo ni umeshamaliza shule, si ndio?
Hapo sijamaliza, yani ndo bado yeye alikuwa la saba, mimi niko la sita.
Uko darasa la saba.
Okay.
Kwa hiyo tukawa tunaendelea hivyo, rafiki wetu ukawa anaendelea, lakini hajui ni nini ninachofanya, vituko si afahamu. Kwa hiyo tukawa tunaishi pale shuleni, kwa sababu mimi watu ukiniongea, labda tuchukulie mfano, wewe upo hapo Mwanza, labda tupo hapo wote Mwanza, labda mimi niko nyumbani kwetu, labda wewe umeenda shule siku hiyo, mimi sipo. Nitafanya juu chini ili nikupate, kwa sababu umeniongea shuleni na ninafahamu kabisa fulani kaniongea 1 2 3. Ninakufuata hata kama ni nyumbani kwenu nakumalizia pale pale, sitajali.
Unakuwa fahamu kule wanachokusema.
Nafahamu, nafahamu hata kama nilikuwa hujawahi kunipeleka kwenu nitapajua. Kwa nafika namaliza pale pale, biashara inaishia pale. Yaani ninapo namaanisha kwamba naua.
Kwa hiyo ina maana kipindi unafanya hayo mauaji pengine kulikuwa na mtu ambaye alikuwa anakusimamia au baadaye unakuja unazungumza naye au peke yako?
Sisimamiwi na mtu. Sisimamiwi na mtu, yaani najiongoza mimi kama mimi, kwa sababu kwa namna moja au nyingine nilikuwa nimeandaliwa kuwa malkia. Kwa hiyo nilikuwa najiongoza mimi mwenyewe, kila jambo nilikuwa najiongoza mimi mwenyewe, kula watu nilikuwa najiongoza mimi mwenyewe, yaani chochote nitakachotaka nilikuwa najibadilisha, nilikuwa naweza kujibadilisha nikawa kitu chochote kilichoko duniani.
Turudi kwenye hapa maisha ya shuleni hapa kabla hujatoka, kama ambavyo ulikuwa unatusimulia hapa. Kuna matukio gani ambayo yalikuwepo yaliwahi kutokea pale shuleni kwa wanafunzi wenzako na walimu?
Kwa walimu.
Ulikuwa unakula chakula gani na vitu kama hivyo?
Sawa. Shuleni sikuwahi kula chochote cha shuleni wanachouza, sijui ni mama ntilie, sijui tuseme ni wanani, sifahamu. Kwa namna nyingine kwangu mimi naweza nikawaita kama mama ntilie wanaoleta vyakula shuleni. Nilikuwa sijawahi kula hata andazi lao. Lakini mimi kama mimi binafsi nikisikia njaa, nilikuwa namuita tu mwanafunzi hata mmoja. Ndo anakula chakula changu kwa siku hiyo.
Na kunywa damu.
Na kunywa damu, alafu mwili wake naupoteza unaenda kule kuzimu, ndo kinakuwa mboga kule.
Na kuzimu.
Kwa hiyo inapotea.
Nampoteza, yani tuseme kama mtu kapotea kwa mazingira ya kutatanisha. Napoteza hivyo, anaenda kule kuzimu. Na wengine nilikuwa namchukua kabisa mzima mzima, simfanyi chochote, nampeleka. Yaani kumpoteza tu anaondoka.
Nyumbani wanatafuta hawamuoni.
Hawaoni. Kwa hiyo hawezi kuja kuniuliza kwamba eti wewe ulikuwa na mwanangu, hapana, kwa sababu hajaniona naye.
Siku zote
Au kwa namna nyingine, hata kama nikiwa nachukua mwanafunzi, nafanya wale watu wasinione, wanafunzi wenzangu, walimu.
unajigeuza.
Siwezi nikajigeuza. Yaani nafanya tu wawe kama vipofu, wanaonana wao kwa wao.
Au unawapiga upofu.
Ila mimi hakuna kuniona. Naweza nikafanya jambo lolote, hata kama ni kuua, ni pale pale, ila nikija kuwafumbua macho mtakuja muone ni maiti. Nilianza kwanza kabisa, kabla sijaanza kula wanafunzi wenzangu, nilianza na walimu. Nilianza na walimu ambao walikuwa wanatuonea sana shuleni, na yani kama mwalimu unamuingilia kama vile unamtolea akili kidogo, ila anakuwa nazo, ila sio sana. Mimi nataka hiki na hiki na hiki, nikiona amenizingua sana namaliza pale, naondoka.
Unamaliza na anapotea hapo hapo ama unauacha mwili?
Hapo hapo, yani nanyonya damu, namwacha pale pale.
Ya nakufa.
Na wengine nilikuwa sio kwamba eti wote nawapeleka, hapana. Nilikuwa naona kama hivi kweli ninampenda, na nanyonya tu damu nampeleka. Ila sio kwamba eti kila ambaye nitakuwa naua eti napeleka, hapana. Wengine walikuwa wanafanywa kabisa na msiba wanazikwa.
Na kesi, hakukuwa na kesi yoyote labda kusema?
Nilikuwa sifanyii kesi aina yoyote kwa sababu hawezi kunitambua ni fulani, ila kwa wale watu ambao walikuwa wananijua na wao nilikuwa nawafumba kuongea. Kwa mfano kutoa siri zangu kwamba hivi fulani kafanya hivi, kwa namna nyingine unaweza kusahau ukapeleka ukaanza kusema hivi, shuleni kwetu kuna msichana hivi na hivi ani huwa anafanya hivi. Sasa unaweza kwenda kusema kwa polisi, ila nikajibadilisha nikawa kama watu watatu. Ila sura ikawa ni ile ile, kwa sababu huwezi kunishika mimi, utashika si wote tunafanana. Utakuja uulize, nani kafanya tukio hapo, utasema ni huyu hapa. Atashika yule ambaye sio mimi. Atashika, ataenda tena yule mtu atadumu kwa siku mbili tu, siku ya tatu anakufa hapo. Kwa hiyo atafanya msiba, watazika, mimi bado nipo hai.
Kwa hiyo wale wanafunzi ambao walikuwa wanakuongeongea wakati mwingine wote ulikuwa unawaelewa na walikuwa wanawafanya nini?
Na nilikuwa najua kama fulani kaniongea ni hivi, labda kwamba umeniongelea na siku hizi jamani anafanya vituko kweli, hadi mimi mwenyewe nimeshaanza kumuogopa. Namchukulia kama adui yangu, kama sijui nimeshakuwa mali shetani. Yaani najua kabisa fulani kaniongea hiki na hiki. Nafuata pale pale kwenye kikundi. Kwanza walikuwa wakiniona wanakaa kimya karibia vikundi vyote. Wananyamaza, mimi nasema, "Oh, endelea na story." Anasema, "Ah, sisi tulikuwa tunaongea mambo yetu." Nikasema hivi ni kwa mbona ulichokuwa unaongea? Kwa namna moja au nyingine alikuwa anaweza akasema hivi, "Amna, acha tu kuongea." Nikamwambia endelea sasa, anakataa. Namaliza pale pale kwa wanafunzi live kabisa, sifanyi wewe vipofu wala nini. Na nyonya hapo damu, naondoka.
Wanaona hivi hivi.
Wanaona kabisa live fulani anafanya hiki.
Na walikuwa hawachukui hatua yoyote labda?
Sawa, hatua anaweza kuchukua. Labda kwa mfano ameenda kwao, mama zake na yule binti atauliza, kafanyaje shule? Si atasema fulani amefanya hivi na hivi. Sawa, wale wazazi wanaweza kuchukua hatua kwamba labda twendeni tukamshtaki. Sawa, kwenda kunishtaki mimi siwezi nikakuzuia. Si utaenda mbele ya haki, wanasema. Naenda mbele ya haki kwa namna nyingine. Sawa, hadi mahakamani ninaenda. Nafika tunaongea kama ni nanili kesi, mnafanya sawa ni kesi. Mimi nikishafika pale nasema semeni mlicho nitia, kwa sababu nilikuwa najitambua ni nani na ninaweza nikafanya nini. Kwa hiyo kesi inaweza kuisha, haieleweki ilianzia wapi na wala ikaishia wapi.
Inavurugika.
Inavurugika. Kwa hiyo hakuna shahidi. Yaani mashahidi wale wote nawatolea kumbukumbu. Hakuna shahidi anaonekana kama shahidi ya kuwepo.
Ulikuwa na uwezo wa kuingia kwenye akili ya mtu.
Nilikuwa naweza Nikatoa kabisa kila kitu.
Ukatoa kumbukumbu.
Kuona kwa pale shuleni walikuwa wanakuchukuliaje wanafunzi wengine na
walikuwa wameanza kama kunichukulia kwamba yani mimi ni jini tu, sio binadamu. Sawa, kuniogopa walikuwa wananiogopa. Hata kuja kukaa kwangu kusema kwamba tupige story hata za shule nini, hapana. Yaani nilikuwa mimi kama mimi. Rafiki yangu ni mimi mwenyewe ndo rafiki, ndo mimi huyu huyu, nilikuwa hivyo.
Kwa kumbukumbu zako pengine kuna wanafunzi kama wangapi ambao waliwafanyia madhara pale shuleni?
Kwa kweli siwezi nikajua ni idadi ya watu wangapi.
Maana ni wengi.
Ni wengi.
Wanazidi 10.
Ni tena wanapita hata 20 wanapita.
Na kwa kipindi chote hiki ambacho umekuwa shuleni pengine kuna wakati ambao umewahi kufika polisi sababu ya
Polisi sikuwahi kufungwa eti kwa sababu nimekula mtu. Niliwahi kukamatwa, nilikuwa nimegombana pale sokoni kwa sababu ya yale matani ya wanafunzi. Asilimia 100 shuleni wanafunzi walikuwa wanatoka shule, lazima kuna matani fulani. Kwa hiyo mtataniana, mwisho wa siku matani yanageuka kuwa hasira. Kwa hiyo akawa ameniuzi hivyo, ndio nikawa nampiga pale, sijui kama mtu anaumia. Yaani kwenye kichwa kizima akajaa damu, ndo wale wa pale sokoni, sijui tuseme wauzaji wa maduka, ndo wakawahi kunikamata. Kwa bahati nzuri na polisi wakawa wamefika, wakawa wamenikamata bila kuchukua nini, sijui nguo za shule nini, nikaenda nazo hivyo hivyo, sikujafika hata nyumbani. Kwa hiyo nikawa nimefika vile polisi, nikamwambia mimi siwezi kuvua nguo zangu za shule, hizi hizi ndo nitalala nazo kama ni miaka hizi hizi. Wakasema wewe kwa vile ni mwanafunzi hauwezi ukakaa mwaka, utakaa miezi miwili. Akasema hata miezi miwili naona ni michache, mtu hata mkafanya miezi 10 kwa dharau nilizokuwa nazo. Sawa, wale wakati nikavua tu mimi mwenyewe shati ya shule, wakanivalisha zile nguo zao ya juu tu. Nikaendelea mle, nikaingia mle loka hapo. Wanasema ukifika sijui mle unapokelewa na makofi. Nilisema mimi mkinizingua namaliza wote hapa hapa. Sitajali niko polisi wala wapi. Kwa hiyo sikupokelewa kwa kofi sijui nini. Alafu nikawa nakaa peke yangu.
Na walikuwa wanakuogopa pia.
Mle walianza kunizoea tu kwa sababu nilikuwa sili mtu. Kwa hiyo chakula ambacho nilikuwa nakula mimi, hata nyumbani wakileta chakula nilikuwa na watoto wale wengine wanakula. Mimi nikitaka chakula yani nitaomba kutoka kule kusini. Ndio nitakula. Kuna polisi mmoja akaja sasa, tunajua viboko vile vya asubuhi, ukuja napigwa mpira alipokuwa anataka kumpiga, nikashika ile fimbo nikampiga yeye mwenyewe Kimoja tu.
Piga yeye mwenyewe. Polisi huyo.
Akawa na kilema, ndo wakaja wenzao wakambeba, ila hawakujua nani alifanya vile. Yaani kwa sipigwe eti viboko vya asubuhi.
Unapopiga wewe kumbe hawakuoni wao.
Napiga tu hivyo hivyo. Yaani marafiki zangu sasa ndo wakawa wale wengine, wale wasichana wenzangu.
Tulikuwa tumeshikana nao rafiki.
Na ulikaa kwa muda gani hapo polisi?
Polisi nikaa kama miezi miwili tu, ila wa pili sikumaliza sana. Nikawa nimetoka tena, nitolewa kwa dhamana ya mama. Alinitoa. Akaja akanitoa, nikawa nimerudi shule.